Waandishi wa habari wote, mabondia pamoja na makocha, karibuni sana na asanteni kwa kuitikia wito wetu. Asanteni kwa support yenu ambayo mnanionyesha, japo ndio tunaanza. Nashukuru sana. Mimi naitwa Sada Salum, ni promoter kutoka Kemon Sport Agency na ni mkurugenzi pia wa Kemon Sport Agency. Kemon Sport Agency ni kampuni ambayo inadili na michezo. Tuna program tofauti za michezo, tunaandaa matamasha tofauti ya michezo ikiwepo ligi za mpira wa miguu wa kike na kiume, ligi za watoto. Tutakuwa tuna marathon, netball, basketball, golf na ngumi kama ambavyo tumeanza na ili pambano ambalo tumeanza nalo. Ningependa kutoa utambulisho wa watu ambao tuko nao. Niko na Selemani Kidunda, mtu jini, mtu nusu mtu nusu jini.
Dini Makata.
Yes, yeye ni ndo yani main fight yetu. Tutakuwa na international fight, atapigana Kidunda na Patric Mukala. Hiyo ni fight yetu kubwa na ni fight ambayo nadhani kwa mwaka 2023 inaweza yani isitokee tena, ni isitokee mtu ambaye akafanya pambano, yani rekodi yake inaweza isitokee tena, kwa sababu Kidunda ni kama tunavyomjua ni master wa KO, same kwa Patric Mukala, wote ni mabondia wazuri, wote wanacheza mchezo mmoja na wote ni watu ambao wana nguvu. Kwa hiyo tutegemee ushindani mkubwa sana, tutegemee fight nzuri ambayo nadhani hatujawahi kuiona. Kidunda ni bondia mzuri, lakini Patrick ni bondia mzuri pia. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa, na kutakuwa na pambano ambalo pia kwa mtaani ni dabi kubwa. Ni pambano nadhani kwa 2022 mapromota wengi walijaribu lakini hawakulifanikisha, ambao atakuwepo ni Adam Mbega na Oscar Richard. Wote hao wanatokea kitaa kimoja, ni watu ambao wametafutana kwa muda mrefu, lakini kwa sababu moja au zingine fight yao haijawahi kukamilishwa. Kwa hiyo I'm proud of it, nimeweza kulikamilisha. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa. Ningependa kumtambulisha sponsor wetu ambao tunao, ambao wa kwanza ni Kemon School, ambao ni kampuni dada ya Kemon Sport Agency. Tuna Kebi's Hotel na Bright Point. Kwa sababu nimeshatambulisha masponsa ambao tunao, pia tunakaribisha masponsa wengine waendelee kujitokeza. Pambano letu litakuwa ni tarehe 24 mwezi wa pili 2023. Main fight, ningependa nitangaze mtiririko na mpangilio wa mapambano yetu ya tarehe 24. Main fight ni Selemani Kidunda na Patric Mukala. Support main card ni dabi yetu kubwa kwa Dar es Salaam. Nadhani mtajionea wenyewe, ambayo ni Oscar Richard na Adam Mbega. Tuna undercard zingine 8 ambayo ni Emmanuel Mwakyembe na Francis Mieyusho, Mbaraka Mtange na Hamza Mchanjo. Tuna Alex Kachelewa na Adam Mrisho, Mwinyi Mzengela na Ajemi Amani, Abdul Kubila na Msabaha Salum, Omari Baraka na Muksin Kizota. Muksin Kizota nilimuona hapa. Yeah. Na Ahmadi Pelembele na Idi Pazi, Flora Machela na Halima Bandola. Tumeweka boti ya kike kwanza kwa sababu wanawake sasa hivi tunapewa fursa, na ndio maana hata mnatuona hapa ma female promoter tupo kwenye boxing. Serikali awamu hii inatusupport sana, kwa hiyo nikaona si vibaya tukaweka na boti ya kike kuendelea kusapoti wanawake katika michezo.
Hakika tumefarijika sana kwa kuwa ni mara ya kwanza na ni fight ya kwanza ambayo imeandaliwa na wenzetu kampuni dada Kemon Sport Agency. Sisi kama wadhamini wakuu wa pambano hili, shule ya awali na msingi Kemon ni shule ya kipekee kabisa nchini Tanzania, na ni shule ambayo tunaamini kwamba elimu bila michezo basi elimu hiyo bado haijakamilika. Tunaamini kabisa katika michezo ni sehemu kubwa kabisa, inachukua sehemu kubwa katika michezo, katika elimu. Labda nielezee lengo na dhumuni la shule yetu. Shule yetu hasa imelenga katika kutoa taaluma au elimu ambayo inaendana na ulimwengu wa sasa, yani ulimwengu wa sayansi na teknolojia, lakini pia kuimarisha afya ya mwili. Tukiamini kabisa mtoto au kijana anapokuwa na afya nzuri, basi hata katika upatikanaji wa elimu yake au katika swala zima la ujifunzaji huwa linaenda kwa mtiririko ambao uko sahihi kabisa. Kama ilivyo kauli mbiu ya shule yetu, kwa lugha ya kigeni tunasema Light Up Education and Sports Talents, kwa maana ya kwamba tunaangazia elimu au taaluma na vipaji mbalimbali vya michezo. Miongoni mwa michezo ambayo inafundishwa katika shule yetu ni mchezo wa mpira wa miguu, yani football, lakini mpira wa kikapu, yani basketball, pia tuna netball, lakini pia masumbwi au ngumi. Na ndio maana basi leo hii tuko hapa kudhamini pambano hili kubwa kabisa kwa mwaka huu 2023. Kama mdhamini mkuu tunawaahidi kabisa Watanzania, kaeni mkao wa kula. Hakika kampuni yetu ya Kemon tuko tayari kabisa kwa mwaka huu kuwaletea vitu ambavyo vilivyo vizuri na vilivyo bora kabisa. Sina mengi sana, labda nimalizie kwa kusema kwamba nichukue pia fursa hii kuwakaribisha ndugu wazazi au walezi ambao wana vijana wao wakaribie katika shule yetu kwa elimu bora, lakini si elimu tu bali michezo mbalimbali, kwa sababu tunalenga katika kuvumbua, lakini si kuvumbua, kuviendeleza na kukuza vipaji vya vijana wetu hapa nchini. Kama wadau wa michezo tunasapoti michezo na tumeanza na kampuni dada ambayo ni Kemon Sport Agency. Hivyo basi tunakaribisha sana Tanzania. Shule yetu inapatikana katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, kata ya Fukayosi, kijiji cha Mkenge. Asanteni na karibu sana.
Habari ni ya saizi. Mimi waga sinaga maneno mengi sana kuongea. Mimi napendaga kuonyeshaga vitendo. Kwa hiyo kaja tunampokea, ajavyo ndivyo apokewavyo. Kwa hiyo mimi nachoambia Watanzania wenzangu na ndugu waandishi wa habari kwamba mimi niko vizuri na naendelea vizuri na mazoezi. Kwa hiyo katika swala hili msiwe na shaka, tupene supporter, mfurahi, muone kitu kizuri, kwa sababu mwaka huu nataka nije tena na vitu tofauti tofauti. Najua watu wananiitaga tu nusu mtu, nusu jini, jini makata. Kwa hiyo lazima nionyeshe vile vitendo kwamba nafanya kitu gani, ili mradi kwamba Watanzania wavipokee na wavikubali. Mimi siku zote nawaambiaga watu napenda watu wakali, sipendi kwamba naitwa bondia akafanya hivi. Mimi napenda vitu vikali. Kwa hiyo kama napenda vitu vikali, na mimi nawaambia Watanzania tarehe 24 mwezi wa pili mtaona kwamba nafanya vitu gani. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana kuongea, tukae tayari tuangalie tu. Mimi kwanza, cha kwanza niliwaambiaga Watanzania, kwa sababu unakumbuka mimi nani game zangu zote kwanza za watu wa ndani hapa ambapo nilikuwa nashinda KO tu, mpaka nikaona kwamba da, hiki kitu ninachokipata sio style yangu mimi. Kwa hiyo nikamwambia kwamba promoter kwamba mimi sitaki tena Mtanzania wote, nileteni kwanza watu wa nje. Kwa hiyo na imani kwamba baada ya kutoka hili tunaweza tukapata chance tukatoka nje. Unajua wenzetu wa nje wanaangalia kwamba da, huyu mtu tunamuita yuko vipi. Kwa hiyo sio kwamba mimi nakataa. Mimi ikitokea saa yoyote wakati wote naenda kupiga nje. Nje ila sema mpaka ukuangalie kwamba huyu bondia vipi anafaa kuitwa. Kwa hiyo nahisi wenyewe tu. Lakini kwa mimi saa yote wakati wote naenda kulimwaga tu. Mimi kwanza formula yangu ya ngumi, kama unanifuatilia sana utakuta kila mechi ninayocheza nabadilika, nacheza tofauti tofauti yani. Yaani utakuta huu nacheza mchezo huu, huu nacheza mchezo huu. Hiyo kwa ni formula yangu. Alafu mimi sio mtu wa kuipa ngumi hii nikaipa jina hili, kwa sababu mimi ndio jinsi nilivyo kwamba sinaga maneno, sema na vitendo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba da, huyu jamaa anampiga hivi nampiga hivi, siwezi nikaongea hivyo. Ila sema ulingo wenyewe utakuja kuongea na nyie mtakuja kuhakiki kwamba da, kweli Kidunda anachoongea ni sahihi.
Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, kaa tayari tu, siku unaopigana weka soda yako pale, unakunywa polepole huku unaniangalia, kwa sababu utakuwa unaangalia burudani na utakuwa unaangalia ngumi ambazo ngeni kabisa hujawahi kuziona, unazionaga huko Ulaya. Kwanza mimi bwana, kwanza cha kwanza nataka nikujibu niko vipi. Mimi mtu akiangalia kwamba game yangu afu akasema kwamba ataangalia ile game afu aje kupigana na mimi, hiyo anaweza akapotea, kwa sababu nakumbuka hata Katompa naye alikuwa hivyo, aliangalia mechi yangu kwamba mimi nacheza vipi. Kwa hiyo baadaye ulingoni akaja kuona mimi niko tofauti, sio vile. Kwa hiyo hata huyu asizanie kwamba mimi nitakuja na formula kama nilivyocheza na Katompa, kwa sababu ile formula utakuwa unaitumia na una discuss kila siku. Kwa hiyo mimi najifundisha tena formula nyingine kabisa, kwamba hata yeye mwenyewe akija atashangaa. Ataona mboni sio huyu ninaopigana naye, ataona au nimebadilishiwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nachokifanya, waga sinaga mchezo maalum wa kusema kwamba mimi Kidunda nacheza hivi, Kidunda nacheza hivi. Hiyo ndo inanipaga sana, wapinzani wanapataga tabu sana kunisoma kwamba ujamaa yuko vipi. Kwa hiyo mimi ninavyoona ndo asili yangu iko hivyo.
Bwana, kwa jina naitwa Emmanuel Mwakyembe, ni bondia Mtanzania, nacheza ngumi za kulipwa professional. Sina maneno mengi sana, ila kwa watu ambao wananijua kazi zangu wananijua. Fight yangu ya mwisho nimeplay pale Mlimani City, watu wameona. Sasa hivi watu wanataka kuangalia nije ni kweli Mwakyembe ndo yule ambaye alicheza Mlimani City au mwingine. Sasa maana ni bondia nikutana naye, ni bondia mkubwa, ni bondia professional, bondia mzoefu na mwenye heshima zake pia. Ila kwa mimi Mwakyembe na kwa siku zote nasema mimi dharau na kwa sikubali. Na sio dharau, unyonge kwenye ringi na kwa sikubali. Sasa chichima awe na ukongwe na unini, ila hii namba naweza nikasema ni namba mbaya. Yaani kivyovyote atakavyokuja. Yes, yani kwamba ni bondia wanamsifa sana, anajua sana kupiga mbavu, si videvu na nini. Anataka aje ajaribu kama ataweza kunipiga. Maana yake maandalizi niliyofanya ni zaidi ya fight iliyopita Mlimani City. Kwa sasa hivi nakuja kivingine, sasa hivi nimeaga mkoani na nimepewa ridhaa na machifu mkoani. Kwa hiyo watu wategemee mazuri. Anakufa mtu.
Kwa majina naitwa Alex Kachelewa, ni bondia ngumi za kulipwa professional. Nadhani machoni mwenu ni mgeni, ila pia vile vile nataka nije kuonesha vitu vigeni kwa bondia naenda kucheza naye. Ndio mara yangu ya kwanza nikopo natafuta nafasi ya kucheza fight kubwa kama hii, nikopo sipati. Namshukuru dada yangu ameniwezesha mpaka nikaja kucheza hii fight. Na mimi nitaonesha makubwa sana ili niweze kuonekana hapa na nje hapa. Bondia yangu ajiandae, kama hajajiandaa kitachomkuta waje na jeneza siku ya fight au siku ya kupima uzito, maana makubwa sana nitafanya. Nimekuja kuonesha burudani ya ngumi, nimekuja kufundisha mabondia wote wako kwenye uzito wangu waone ngumi zinachezwa vipi na ngumi inaonyeshwa vipi.
Kwa majina naitwa Musini Kizota, bondia ngumi za kulipwa Tanzania. Mimi sinaga mengi ya kusema kwa sababu kwanza najiamini na pia huwaga nakosaga mechi nyingi sana, mechi za kuonekana, na namshukuru Mungu dada yangu akanifanikisha kunipatia mechi ya kuonekana, na naamini nitafanya kazi nzuri, nitawainua mashabiki. Asante. Mpaka sasa Box League na mechi 19. Mechi 19 nimepoteza 4 na nimeshinda 15.
Nadhani hapa waandishi mmeona sura nyingi ni ngeni, sio wengi ambao wana fame. That's why Kemon Sport Agency tumekuja kivingine. Nipo kwenye industry ya boxing tangu 2020. Pambano langu la kwanza kushiriki kwenye management nzima ilikuwa ni Tishibangu Kaembe na Mwakinyo. Nimeshirikiana na mapromota wengi kuandalia event iwe bora. Mimi kiprofessional nilikuwa event coordinator. So event kubwa zote ambazo mnaziona behind ni mimi. Mwakinyo Pro ya Amoma, Alaala, nadhani ilikuwa ni Swahili Freaks na event zingine tofauti, Grow Boxing. Watu wengi wamekuwa wao wanaandaa tu, kama mnavyojua zamani watu walikuwa wanaandaa ngumi lakini zile uswahilini yani haziko organized. So event ya kwanza ambayo ilikuwa organized nakumbuka ilikuwa ni ya Mlimani City, ndio mapinduzi yalifanyika boxing, yani boxing kutoka kwenye fujo fujo kuja ushuani. So na mimi naweza nikasema I'm proud, I'm one of them kwa sababu nilikuwa kwenye management. Pia na mshukuru kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananifahamu mimi kazi yangu ilikuwa ni Meja Semunyu.
So alinifuata nikawa nafanya naye kazi na mapromota wengine wakaona ninachokifanya. So kuanzia pale mtu ana event kubwa yote international, ilikuwa lazima niwepo pale kama coordinator wa hiyo event na management nzima ya event. Mapungufu ambayo nilikuwa nimeyaona, yani kitu kilichonisukuma nikasema kwa nini nisiwe promoter? Mapromota wengi wanaandaa fight wanarudia mabondia wale wale. Yani watu ambao wana fame ndio kila siku wanacheza, yani watu hawapumziki. Lakini kuna watoto wanapigana. Yani kuna watu wana talent za ukweli. Nikaona hawa watu watapata nafasi wapi? Yani ni nani anawasimamia? Kwa sababu kila mtu anafikiria nimchukue mtu fulani, ana watu wengi. Kila mtu anafikiria gate collection. So sisi tunaamini katika vipaji, ndio maana tulikuwa tuna shule, kampuni dada yetu tuna shule ya vipaji. Tukaona kama tulikuwa tumeamua shule iwepo kabisa kwa ajili ya kusupport watoto wenye vipaji waendelezwe. Kwa hiyo tunaweza tukasaidia hata ambao ni wakubwa tumeshawakuta tukawasaidia. Kama unavyoona wengi, kila mtu anasema mimi naonekana kama mgeni, hata wakipewa fight hawapewi nafasi hata ya kuhudhuria kwenye press. Wanapewa labda zile za mwanzo mwanzo. Kitu mtu ambaye ana kipaji yoyote lazima asikie unyonge. So Kemon Sport Agency, yani tunakuja kuwaletea mapinduzi. Tutampa mtu fight ambaye ana uwezo kweli, ana kipaji, na niwaahidi tu mtaona ngumi ambazo ni kuanzia boti ya kwanza, hakuna fight itakayokuwa imelala. Watoto ni wengi sana mtaani wana vipaji. Kwa hiyo tutaendelea kutoa sapoti kwa watu ambao wana vipaji na watu wanafanya boxing ya ukweli. Hatutaangalia fame, yani hamna kufuata mkumbo, sijui nani ana watu wengi, no. Mabondia ni wengi na wanahitaji nafasi za kucheza. Kwa tusipowapa sisi nafasi, mapromota wa hapa huko nje pia, ndio maana unakuta hawana nguvu. Kwa mfano kama hapa Bongo, bondia namba 1 kwa sasa hivi nafikiri ni Tony Rashid ambaye ana nyota 3.5, lakini ukiangalia Kongo, ukiangalia nchi nyingine, yani unakuta mabondia hata 7, 8 na nyota 5. Kwa nini? Kwa sababu mapromota wao wanasaidia wengi, lakini mapromota yani wengi wanasapoti watu wale wale. Kwa unakuta wanaopanda ni watu wale wale tu, watu wengine wanapanda wapi? Wanapata mechi wapi? So kutokana na hicho kitu mimi kilinisukuma nikaona niweze kuwa promoter, niwape nafasi watu ambao wanahitaji msaada, watu ambao wanahitaji fight, watu ambao ni wanyonge wenzangu kama mimi. So mtaona mambo mazuri mengi tu yanakuja, na tutazidi kuwapa nafasi vijana wengi tu ambao wana talent ya boxing na ambao kweli yani wakifika ulingoni mnaona mchezo, sio wakiingia tu ni bla bla. So tutegemee mambo mengi, na nimeingia kwa miguu miwili. Mapromota wenzangu wanipokee na niwaambie tu sitishiki.